Nini hukumu ya uchawi katika Uislamu? Hukmuhu kufrun wa ishrakun billah. Uchawi hukumu yake katika Uislamu ni ukafiri ulio wazi kabisa, ni kukufuru kuliko wazi kabisa, na ni shirki nzito katika shirki zote.
Kwa ndugu zangu Waislamu, sasa mti huu unatakiwa uzamishwe hapa kichwani, ili ukishazama hapa kichwani huyu jamaa
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, kafani fakhran an akuna laka abda, وكفاني عزا أن تكون لي ربا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله، الشمس والبدر من أنوار حكمته، والبر والبحر صيد من عطاياه، الطير سبحه والوحش مجده والموج كبره والحوت ناجاه والنمل تحت الصخور الصم قدسه والنحل يهتف حمدا في خلاياه والناس يعصونه جهرا فيسترهم والعبد ينسى وربي ليس ينساه. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawma, kama wa'adtukum fi aljum'ati almadiya, innana sanaishu ma'a as-sihri fi al-islam. Ndugu Islam, ama anwani ya khutba yetu ya leo, kama ambavyo nimepata kuwaahidi Ijumaa iliyopita, namshukuru Allah aliyeniwezesha kuweza kutimiza ahadi yangu hiyo, na ninamuomba aendelee kunitia nguvu na taufiki nikiwa juu ya mimbari hii tukufu katika kuiwasilisha mada hii nzito kabisa kwenu nyinyi, itoke moyoni mwangu na iende kukita katika nyoyo zenu. Ubaya na madhara na hukumu ya uchawi katika Uislamu. Uislamu una mtazamo gani juu ya uchawi? Uislamu unasemaje juu ya kuwepo kwa uchawi? Kabla ya kutoa chochote, fama huwa sihru walimadha sumia bidhalika. Kiswahili ni uchawi, Kiarabu ni asihru. Kwa nini imeitwa kwa jina la asihru, jina la uchawi? Na nini maana ya asihru? Yaqulu ulamau lumma, السحر عمل يتقرب فيه إلى الشيطان. Wanawachuoni wa Kiislamu katika kuielezea na kuifafanua uchawi wakasema uchawi ni kazi maalum, ni amali maalumu inayompelekea kiumbe yule kujikurubisha kwa shetani. Wakasema tena, wa aslu sihri sarfu shay'i an haqiqatihi, na asili ya uchawi ni kubadilisha kitu katika taswira yake ya uhakika. Wakasema tena, asihru ibaratun amma khufiya wa lutifa sababuhu. Uchawi maana yake ni usiri. Uchawi maana yake ni kitu kilichojificha. Uchawi maana yake ni kitu kinachotendwa usiku wa manane kwa siri ya hali ya juu. Liannahu yahsulu biumurin khafiyatin la tudraku bil absar, kwa sababu ni tendo baya linalotendwa katika upweke mbali kabisa na macho ya wanadamu. Wasihru ittifaqun kabirun baina sahirin wa shaitan. Hakuna mkataba katika dunia hii, mkataba iliyokuwa kubwa, mkataba uliokuwa mzito kama ule ambao mwanadamu mchawi anaingia na shetani. Uchawi maana yake tena ni mkataba baina ya mchawi na shetani. Hakuna uchawi unaoweza kufanya kazi au kuendelea au kufanikiwa pasina msaada wa shetani au jini. Wakasema wanawachuoni, fala sihra illa bisti'anatin min shaitan, hakuna uchawi unaodumu isipokuwa ule unaotokana na kampani ya shetani. Wala shaitana yakhdumu insanan illa bishurutin, na hakuna shetani yoyote Jini yoyote katika ulimwengu huu, katika ulimwengu wa kimajini, ambaye yuko tayari kumtumikia na kumhudumia mwana wa Adamu isipokuwa kwa masharti yaliyo mazito. Miongoni mwa masharti ambayo shetani au jini anampa mwanadamu pindi anapotaka kuwa gwiji, anapotaka kuwa mchawi, miongoni mwa sharti anazompa, miongoni minha an yaj'ala hidhaahu min almushafi sharifi wa yadkhula bihi alkhala, aende akashoneshe viatu vya msahafu, yani Qur'ani, yale makaratasi apeleke mashine maalumu na atengeneze viatu. Soli ni Qur'ani na ngozi ya juu ni Qur'ani, iwe sandals au iwe moka au viatu vya aina yoyote, viatu vyako viwe vya Qur'ani tupu, kisha ingia nayo chooni. Na kila mwanadamu anapofanya tukio la hatari la kumkufuru Mungu, tukio linalomweka mbali na Mola wake, anapolitenda ndipo shetani anakuwa besti wake. Au anaweza akamwambia an yaktuba ayatin qur'aniyatin biawsakhin wa dami alhaid. Au anaweza akampa sharti, unataka nikuhudumie. Kuna namna ya kumwita jini kwa mujibu wa wachawi, na alhamdulillah wanawachuoni wa Kiislamu wametufundisha jini hauwezi kuitwa isipokuwa kwenye kiza kinene, kwa kutamka maneno ya kujipendekeza kwake na kumpigia magoti na kumnyenyekea na kuwasha baadhi ya vitu vinavyompelekea kuja haraka. Anaweza akamwambia atakapokuja, sharti langu moja tu, sitaki viatu vya Qur'ani, niandikie Suratul Fatiha kwa damu ya hedhi, ukilikubali mimi ni mtumishi wako. Au anaweza akamwambia niandikie Qur'ani kinyume nyume, nyume mbele na mbele nyuma. Au anaweza akamwambia chukua udhu kwa mkojo umswalie Mwenyezi Mungu rakaa mbili ukiwa uchi wa mwili. Na wanadamu namna wanavyotisha, wako tayari kutekeleza hayo yote, ili mradi awe mfalme au mtu mwenye matukio maalumu katika dunia hii. Pindi atakapompata yule jini makata au makatani au jabari au sharifu au kadhalika na majina mengine. Au anaweza akamwambia sharti langu ukae na janaba siku 40, hamna kukoga. Au anaweza akamwambia nichinjie mnyama usitaje jina la Allah. Washaitanu la yakhdumu linsana illa bimuqabil, mwanadamu shetani haiko tayari kumhudumia na kumtumikia mwanadamu isipokuwa kwa rushwa. Ndipo akasema wanawachuoni, wa kullama kana as-sahiru ashadda kufran kana ash-shaytanu aqraba wa akthara ta'atan lahu, kila mchawi anapofanya matukio mazito ya kukufuru ndipo shetani anakuwa karibu naye zaidi. Fasahiru washaitanu qarinani, mchawi na majini au mashetani ni marafiki wawili. Iltaqaya ala ma'siyati llah, urafiki wao umejengwa kwa msingi wa kumudhi na kumuasi na kumpiga vita yule aliyenyanyua mbingu saba bila ya nguzo. Fama hukmu sihri fi lislami ayuha almuslimu, nini hukmu ya uchawi katika Uislamu? Hukmuhu kufrun wa ishrakun billah. Uchawi hukumu yake katika Uislamu ni ukafiri ulio wazi kabisa, ni kukufuru kuliko wazi kabisa, na ni shirki nzito katika shirki zote. Wa hukmu taallumihi, na hukmu ya kujifunza uchawi. Maana wapo watu wengine wa dini wanakwambia jifunze ili ujue, lakini si kwamba uifanyie kazi. Kujifunza kwenyewe Uislamu unasemaje kujifunza kwa uchawi? Ala asahi qawli alulamai annahu kufrun billahi ta'ala. Wanawachuoni japo wameikhtilafiana na kuna kauli nyingi, kauli yenye nguvu na sahihi zaidi, kujifunza kwenyewe tu ni kutoka katika Uislamu. Qala ta'ala, sura ya pili aya ya 102, Qur'ani inamtakasa nabii wa Mungu Suleiman ikasema, wama kafara Sulaimanu, na wala hajakufuru nabii wangu Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Kwa kitu gani? Yuallimuna nnasa sihra, kwa kile kitendo cha kuwafundisha watu uchawi. Kwa hiyo kufundisha ni kukufuru na kujifundisha ni kukufuru kuliko wazi kabisa. Ewe ndugu Muislamu, aya iliyokuja katika Suratul Anbiya, Qur'an nasema atatuna sihra wa antum tubsirun, mna nini wanadamu? Mnajaribu kujiingiza kwenye uchawi na kuiendea wakati mnashuhudia uongo na mazinga ombo ya uchawi. Mwanawachuoni moja maarufu kabisa Al-Hafidh Ibn Kathir, wakati wa kutafsiri aya hii akasema, fi hadhihi al-ayati al-karimati tashbi'un litaallumi sihri. Katika aya hii kuna makemeo makubwa kabisa na makatazo ya kujifunza uchawi. Mmoja katika wema waliopita anaitwa Juraij, wakati anatafsiri wale walioleta uchawi ulimwenguni, aya ya 102 sura ya pili Al-Baqara, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Qur'an inasema hao walioleta uchawi hawamfundishi mtu yoyote uchawi ule isipokuwa wamwambie ya kuwa usikubali kujifunza, sisi ni mtihani tu tumeletwa kwenu, usikubali kukufuru. Wakati anatafsiri Juraij anasema la yajra'u ala sihri illa kafirun, hakuna anayejipeleka na kujidumbukiza katika kuifuatilia na kuijua uchawi isipokuwa mtu aliyetoka katika Uislamu. Tutajua hapo mbele biidhni alladhi rafa'a as-samaa bila amad, uchawi ulianza wakati gani na kina nani wameleta. Al-Imamu Nawawi katika kujifunza kwa uchawi, maana vitabu vya kichawi vimekithiri katika ulimwengu wa Kiislamu, nasi kama mashekhe na maustadhi tunavyo tele majumbani, akina Shamsul Maarif, akina Saatul Khabar. Watu wameshika vitabu vile, badala kushika kitabu cha hadithi, kitabu cha tauhidi, cha sira, akapata ya kwake, anaingia mule. Matokeo watu wa dini wanatuhumiwa, asilimia kubwa ni watu wanaojihusisha na maswala yale kwa sababu ya kutafuta maslahi mawili matatu ya kidunia. Hivi ndivyo tunavyotuhumiwa kama viongozi wa dini. Sasa Al-Imamu Nawawi anasema amalu sihri haramun, kazi ya uchawi ni kazi iliyokuwa ya haramu kabisa. Wa huwa min alkabairi, na uchawi ni katika madhambi makubwa kabisa. Aaddahu sallallahu alayhi wasallam min as-sab'i al-mubiqat. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam uchawi aliipa nambari 2 katika madhambi 7 yenye kuangamiza, pale aliposema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiepusheni madhambi 7 yenye kuangamiza. Akataja nambari 1 al-ishraku billah, kumshirikisha Allah. Akataja nambari 2 wasihru, na kufanya uchawi au kufanyiwa. Akaendelea Alimamu Nawawi akasema wa amma taallumuhu wa ta'limuhu faharamun, ama kujifunza na kuifundisha ni haramu kabisa. Katazame katika sharhu sahihi Muslim linawawi mjaladi wa 14. Njoo sasa Bwana Mtume Muhammad, sikiliza anavyowachambua wachawi na kukuzindua namna ya kumjua mchawi. Akasema man iktabasa shu'batan minan nujumi iktabasa shu'batan minas sihri, yoyote atakayejifunza ilmu ya nyota hata walau ikawa ndogo kupita kiasi, hakika amejifunza sehemu ya uchawi.
Na akasema katika hadithi nyingine, hii inanigusa mimi na wewe pengine, akasema laisa minna, hayuko pamoja na mimi Muhammad, simtambui, simjui na sitomjua duniani hadi akhera. Watu wa aina tatu: man tatayara au tutayira lahu, yeyote atakayeamini mambo ya nuksi, atakayemwona ndege akasema ndege yule wa nuksi, anayeamini hivyo na anayewaambia watu hilo. Ndege bundi ukimwona tu nuksi kaleta taarifa ya kifo. Ndege kunguru akija kuna mwizi ataingia. Atakayeamini kwamba kuna nuksi kupitia kwa viumbe au kwa wanyama au ndege, au kuna ndege wa nuksi, masala ya nuksi, atakayeamini hayuko pamoja na mimi. Au takahana au tukihina lahu, na hayuko pamoja na mimi yoyote atakayefanya ukuhani au akafanyiwa, au sahara au suhira lahu, na hayuko pamoja na mimi atakayefanya uchawi au akafanyiwa. Muhammad anasema hataona uso wangu siku ya mwisho. Akasema waman ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Akamalizia kwa kusema na atakayemwendea kuhani akamwamini yale aliyomwambia, huyo kayakufuru yote yaliyoteremshwa juu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katazame katika kitabu cha Al-Imamu Al-Bazzar, kitabu maarufu kinachoitwa Kashful Astar. Na sio hilo, katika riwaya nyingine iliyokuja katika vitabu vya Sunan anasema man aqada uqdatan wa nafatha fiha faqad sahara, mwenye kutengeneza mafundo bimaana uchawi, akapuliza fundo lake lile, hakika tayari kafanya uchawi. Waman sahara faqad kafara, na yoyote mwenye kufanya uchawi katoka jumla jumla katika Uislamu. Katika hadithi nyingine akasema watu wa aina tatu hawatonusa harufu ya pepo. Thalathatun la yadkhuluna aljannata. Wa kwanza mudminu lkhamri, mwenye kudumu na ulevi, hataona pepo huyo. Wa musaddiqun bisihri, na mwenye kusadikisha uchawi. Watatu waqati'u rahimi, na mwenye kukata udugu. Sina budi nambari mbili kuifafanua kidogo. Musaddiqun bisihri, mwenye kusadikisha uchawi. Uchawi upo, nasi hatuna budi ya kuamini kuwepo kwake, kwa sababu Qur'ani imezungumzia, kwa sababu sunna ya Mtume imezungumzia, na kwa sababu kiumbe bora kuliko viumbe wote ulimwenguni Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijaribiwa na kurogwa na Allah akakubali uchawi ule kumpima mtume wake na sisi, na akapatikana kweli. Tutajua pia katika khutba hii Allah akiniwafikisha vipi alirogwa na nani kamroga. Tulichokatazwa kuiamini kwamba inaweza kukudhuru, kumwogopa mchawi kwamba kakunyoshea kidole wewe umekwisha. Mchawi yule maarufu unakosa raha kabisa. Kusadikisha kwa namna hiyo utakosa pepo. Ama kuiamini kuwepo kwake ndivyo hasa inavyotakiwa, na sio baadhi ya watu wanapinga kabisa, hamna uchawi, hamna majini, haya mambo tu ya uongo uongo. Si kweli, vitu vyote viko na Uislamu umetaja. Hivi sasa tutajua hukmu sahiri, hukmu ya mchawi, anatakiwa afanywe nini kwa mujibu wa Uislamu. Wa hukmu sahiri dharbatun bisaifi, mchawi anatakiwa shingo lake na kiwiliwili chake viachanishwe kwa upanga. Bwana Mtume Muhammad ametoa hukumu ya mchawi akasema ni upanga, kuuawa. Katika hadithi aliyoipokea Alimamu Tirmidhi katika jamii yake hadithi nambari 1460, na Alimamu Alhakim katika kitabu chake cha Almustadrak kwa nambari 360. Haddu sahiri darbatun bisaifi, adhabu anayostahili mtu mchawi ni kupigwa upanga. Imekuja tena katika usahihi mwingine katika ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, aliandika barua kwa viongozi wake wote, wakuu wa wilaya, Wakuu wa mikoa, kila aliyekuwa mkuu katika sekta yake, Amirul Mu'minina Umar ibn al-Khattab, mzee wa uadilifu katika ulimwengu wa Kiislamu, kaandika barua kwa wasaidizi wake wote, aniktulu kulla sahirin wa sahira, popote atakapoonekana mchawi wa kiume na wa kike wauawe. Baadhi ya wanawachuoni wakasema mchawi anapokuwa mwanamke ndio anakuwa mbaya zaidi kuliko mwanaume, anakuwa hatari zaidi kuliko mwanaume. Na mke wa Mtume Muhammad Hafsa bintu Umar, imethibiti kwake amemuua kijakazi chake baada ya kumgundua mchawi anamroga hadi yeye, kamkata shingo. Sayyiduna Uthman ibn Affan naye kashaua wachawi zaidi ya watatu katika zama zake. Yaqulu al-Imamu Malik wa Ahmad ibn Hanbal wa Abu Hanifa wa Ibn Qudama wa ghayruhum, wanawachuoni hawa wanakubaliana ya kuwa an yuqtala sahiru, kwamba mchawi asiachwe na auawe. Ndugu Waislamu, sitaki khutba kuifanya kuwa ndefu sana. Nataka Allah aniwezeshe nitoe kile kinachoitwa ma qalla wa dalla, kile kitakachokuwa kidogo kikaeleweka, kwa sababu baada ya khutba mtashuhudia vituko vingi kabisa vya wachawi kupitia kwa ndugu yetu dai mkubwa wa siku nyingi Sheikh Abdurrahman, kijana mdogo, ukimwona hutoamini kama ni yeye. Hivi sasa nikupeni aina za uchawi, sikilizeni vizuri sana. Uchawi uko aina nyingi. Minha, miongoni mwa aina hizo, sihru tafriq. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa kufarakanisha. Unapigwa mzinga wa uchawi sehemu, mke na mume automatically wanachukiana, wana wa familia hakuna maelewano ndani. Pana uchawi pamewekwa ili watu wafarakanishwe wasiwe kitu kimoja. Uchawi mwingine wa pili unaitwa sihru lmahabba. Kuna uchawi wa mahaba ambao vijana wengi wa Dar es Salaam wanapenda kuitumia pindi atakapomtongoza mtoto wa kike katika haramu akamkataa, anamwendea mbio kwa mchawi, na hatimaye akikubali yule aliyenyanyua mbingu saba bila ya nguzo, binti anaingia kingi, anabadilika ghafla na anampenda mwanaume yule. Uchawi wa tatu, sihru takhyil, uchawi wa kimazingaombo. Na tutaona namna watu wanavyodanganywa kutumia kwa kiini macho katika Ijumaa ya leo biidhni rabbil alamin. Uchawi wa aina nne, sihru ljunun. Kuna uchawi wa kiwandazimu, anarogwa mtu anakuwa mwenda wazimu. Si kweli wenda wazimu tunawaona mitaani wanaokota manyanya katika majalala kwamba wote ni wavuta bangi, wengine wamerogwa. Uchawi wa sita, sihru lhawatif. Sihru lhawatifi ni uchawi wa kumnyima mtu usingizi, anaweweseka usiku, anaota ndoto za kutisha kila mara katika ndoto zake. Uchawi wa saba, sihru lmarad, uchawi wa kiugonjwa, anarogwa mtu analazwa kitandani. Yote haya hawawezi kufanikiwa mpaka akubali bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Uchawi wa nane, sihru nazif, na hii wanapigwa dada zetu mara kwa mara, tarehe zao kuchenji na masiku kukithiri. Anaweza akamaliza kalenda yake wiki iliyopita, hatimaye anaona tena kalenda mpya inakuja, hajielewi, anashindwa kufanya ibada vizuri. Uchawi maalumu umetumika, amepewa maluni maalumu katika majini na amekwenda kukata na kuweka katika mshipa uliopo ndani ya kizazi cha mama yule. Hatimaye muda wote anavuja ili awe mbali na ibada, waweze kumteka na kumpelekesha wanavyotaka.
Uchawi wa aina 9, sihru ta'til, uchawi wa uharibifu. Shughuli zako zote unaharibiwa, kila unachokifanya hakieleweki, kuna kombora limepigwa, mambo yanakuharibikia. Tabaan hayafanikiwi mpaka kwa idhni ya Allah. Uchawi wa aina 10, sihru rabti, uchawi wa kumfunga mwanamume kushindwa kumwendea mke wake. Acha kutafuta Viagra, acha kukimbilia kwenda Muhimbili, kawaone watu wa ruqya wa sunna wal jamaa. Fundo iliyofungwa pale haitolewi kwa Viagra, baba yangu, utajimaliza tu. Inaondoka kwa Qur'ani tukufu, inaondoka kwa ruqya shar'iyya iliyokubalika katika sheria hii. Kwa hiyo si kila jambo unakimbilia hospitalini, kaone watu wa ruqya, waambie kama mnavyolalamika. Ama uchawi wa 11, sihru tanwim, uchawi wa kumlaza mtu muda wote analala tu, anasinzia tu. Wa 12, sihru alwaswas, uchawi wa wasiwasi. Kila dakika mwili unalipuka, nitakufa siku yoyote. Kila dakika fulani mbaya, kila dakika chombo hichi kimewekwa kitu, ana wasiwasi, wote waliomzunguka hawaamini. Kuna uchawi umetumika unaitwa sihru alwaswas. Ama wa 13, sihru at-ta'wima, nayo ni uchawi wa kuangusha ujauzito wa kina mama. Utamkuta mtu anakwambia kila kifikisha miezi mitatu lazima iharibike. Kuharibika kwingi kwa mimba za dada zetu na wake zetu, wakati mwingine asilimia kubwa kuna mikono ya uchawi na wachawi. Ama uchawi wa 14, sihru sar'i, uchawi wa kifafa. Si kila kifafa ni kifafa cha kihospitali, na ukiona kwamba madaktari wanakupima wanakuambia huna tatizo hilo, hata nasi tunashangaa kwa nini una kifafa. Rudi kwa mabingwa wa ruqya waweze kuitibu. Ile ni uchawi wa kifafa. Moja katika sura zake zinazotibu Suratul Jinni na vinginevyo. Ama uchawi wa mwisho kabisa katika hizi ambazo nimejaliwa kuzinukuu kwenu, sihru rahba, uchawi wa kumfanya mtu kuwa na hofu mara kwa mara na mtu kupenda kujitenga peke yake. Wakati mwingine uchawi, wanawachuoni wanasema kuna uchawi mwingine unapigwa unakuwa mbea. Kuna uchawi wa umbea, unashangaa jitu kubwa, maneno maneno, ukimwangalia appearance yake anapendeza. Msimlaumu, asomewe Qur'ani. Kuna watu wameamua kumpiga kile, kumdhalilisha ndani ya jamii, taratibu taratibu anakwisha. Waislamu, aksamu sihri, ama vigawanyiko vya uchawi. Kuna aina na kuna vigawanyiko. Uchawi unagawanyika katika sehemu 8. Uchawi wa watu wa Kiiraq, Alkaldaniyuna, ndio uchawi unaongoza katika ulimwengu wa sasa. Kipindi hicho, sasa hivi sijui. Uko aina 8. Katika hizo aina 8 inaweza kunipotezea muda, nitakupeni aina 3 za msingi kabisa. Ya kwanza kabisa, sihrun yasduru min ash-shaytani nafsuhu. Kuna uchawi unaofanywa na jini mwenyewe, shetani, alafu anaupeleka mwenyewe. Hii ndio uchawi ulio mkubwa katika uchawi zote. Anatengeneza jini mwenyewe, anaipeleka jini mwenyewe, anailinda jini mwenyewe, anaifuatilia jini mwenyewe. Uchawi mzito kabisa huo, wa huwa aqwa anwa'i sihri. Ama ya pili, sihrun yakunu alamilu almusaidu fihi alarwahu shirira. Ndio sasa hivi tunahisi sisi tunao hapa Dar es Salaam uchawi ambao mchawi hawezi kufanya uchawi wake live ukaenda mpaka atumie vitu, mpaka aifunge katika mguu wa njiwa, unashangaa njiwa anatua kwako, mpaka mtume kunguru, mpaka atume paka. Huu ni uchawi dhaifu katika uchawi zote, kwa sababu hana uwezo yeye kama yeye akaipeleka direct, mpaka atumie viumbe. Na hii ni uchawi ambao mara kwa mara una expire na lazima warenew na wao. Ama wa mwisho katika hizi tatu za msingi kabisa unaitwa sihrun yastainu fihi as-sahiru biquwwati al-hurufi al-hijaiya, uchawi wa kuandika. Ni mzito sana huo.
Mwanawachuoni niliyomnukuu katika kitabu chake habari hizi anasema dunia sasa ni wa kuokotwa okotwa wachawi wa aina hiyo. Mchawi ambaye kasoma, kaenda shule, kichwa kiko sawasawa, mahesabu yanapanda, nyota zote anazijua, anaweza yani kwa kalamu akafanya vitu vikubwa. Hao sasa hivi wamepungua sana, waliobaki ni hao wanaowatumia watu kwa kuwasumbua, kwa kuwatumia kunguru. Ndugu Waislamu, hivi sasa kaifa taarifu sahir, namna gani utamjua mchawi? Maana wengi mnadanganywa au tunadanganywa. Unamwendea mtu anaitwa mwalimu, maalim, anafundisha nini? Somo gani? Qurani, hadith, sira, tauhid. Wamepewa majina yasiyokuwa ya kwao, walimu wanaitwa. Kwa alama nitakazokupa mtawatoa thamani watu wengi, naamini kabisa. Na hayo mimi nanukuu kutoka katika vitabu vya wanawachuoni. Na laiti ningesema vitabu vyote nilivyovisoma siku zote kuandaa somo hili nivilete, basi msingeniona mimi hapa nilipo. Kwa kuhofia hilo nimekuja na vichache. Alama ya kwanza kumjua mchawi, yasalu almarida an ismihi wasmi ummihi, anakuuliza jina lako na jina la mama yako. Hata serikalini ukienda unaulizwa jina lako na la baba yako. Hata airport ukienda unauliza lako na babako. Sekta zote duniani jina lako na babako anaitwa nani, lakini mchawi unaitwa nani na mama yako anaitwa nani? Tambua ya kuwa huyu ni mchawi. Alama ya kwanza. Alama ya pili, yasalu almarida atharan min atharihi kathaubi wa qalansuwati au mindilin au fanila. Huenda akakutuma moja katika vitu unavyovitumia, akakwambia niachie kofia yako, niletee nguo yako ya ndani, usiifue ikiwa na jasho lako. Akikutuma vitu vyako vya ndani unavyovitumia, hii tambua ni moja katika alama za kumjua kwamba huyu ni mchawi. Ama alama ya tatu, ahyanan yatlubu min almaridi hayawanan bisifatin muayyana liyadhbahahu wala yadhkuru isma Allahi alayhi wa rubbama yulattikhu ad-dama fi jasmi almaridi. Akikutuma mnyama maalum mwenye rangi maalum, tiba yako si sahihi huyo. Letee mnyama maalum, na akimleta tambua ya kuwa hatochinjwa kwa jina la Allah, na huenda wakati mwingine damu yake akakupakaza na wewe, au anaweza akakwambia niletee masharubu ya fisi, au niletee sharubu la simba. Anajua huwezi kumfikia, utarudi kwake, mzee nimekwama. Ana tabu, sisi tunawaweza, wewe lete 200,000 tu hapo, ujue pale anachukua pesa za watu kwa batili. Akikutuma kitu maalum, nyama maalum, tambua ya kuwa hata kama ni shekhe mchawi. Alama ya nne, kitabatu talasim. Ukimwona anaandika matalasimu, huyo ni mchawi. Au anasoma maneno yasiyofahamika, ujue huyo ni mchawi, kwa sababu maneno ya Allah yako wazi. Moja katika sharti za ruqya, isomwe zile dua za Qur'ani na za hadithi, zisomwe kwa lugha ya Kiarabu ikiwa ina ufasaha, zinasikika. Hata Kiarabu ukishindikana, basi isikike angalau anachosema, huelewi kinachosema wewe pale. Wafalme wa kimajini pale wanabembelezwa na kutajwa majina yao. Ama mmoja katika alama zingine za kumtambua mchawi, kumpa mgonjwa kinga maalum. Hata daktari wa Amana au Temeke Hospital au Muhimbili hawezi akakupa dawa akakwambia usiimeze, bali ulalie kwenye mto. Si dawa hiyo. Atakupa dawa yenye pembe nne, hirizi. Ukifungua ndani utakuta ina hisabu namba nyingi zisizoeleweka. Pale kuna Beckham wa kimajini kaandikwa namba 7, ndio anayemtumia katika mambo yake. Akiandika namba 8 ujue miongoni mwa watumishi wake majini kuna namba 8 anaicheza pale uwanjani kwenye uwanja wa uchawi, na herufi za Kiarabu. Miongoni mwa alama za kumtambua, anakuamrisha an ya'tazila annasa, kaa mbali na watu wiki nzima, Ufungiwe kwenye chumba ambacho cha giza, watu wanakuja kukuona, hayupo, kapelekwa kwa babu yake, kasafirishwa, dokta kasema apumzishwe, hatakiwi kuonekana na watu. Tayari huyo aliyemwamrisha ni mchawi, kwa sababu anamwamrisha kukaa mbali na watu na kufungwa sehemu maalumu kwa muda maalum. Miongoni mwa alama zingine, akikwambia usiguse maji kwa muda maalum, huyo ni mchawi. Hasa wanaochanjwa machale hawa, wao wanaambiwaga usiguse maji siku tatu, pale hamna uchale, bali pale ni uchawi unatumika. Ama alama ya mwisho miongoni mwa alama hizo ambazo nimejaliwa kuwaandalia siku ya leo, akikupa kitu akikwambia fukia sehemu fulani, huyo ni mchawi. Mwisho kabisa anaweza akakutajia matatizo yako kabla hujayasema, kukupagawisha. Wapi anapata siri hizo? Jini wake aliyomsujudia tokea awali alipotaka kujiingiza kwenye uchawi, anawasiliana na karini wako. Kila mwanadamu ana jini anaitwa karini, ambaye kazi yake sio kukudhuru, kukufanyia uchawi. Kazi yake anaenda sambamba na wewe kukupeleka mbali na Mungu ili uingie motoni. Anamtumia yule, nipe data zake, kwa sababu uko naye masaa 24. Atasema ana matatizo haya huyu, matatizo haya huyu, anamlipa pale rushwa wanazojua wao kama wao. Ndugu Waislamu, sina budi sasa katika kuelekea kumaliza khutba yangu kukwambieni man awwalu man jaa bisihri, nani kiumbe wa kwanza aliyeleta uchawi katika ulimwengu huu? Maana watu wanachanganyikiwa na wanajichanganya. Tunasikia watu wakisema uchawi umeletwa na Nabii Suleiman. Muislamu akiamini hilo anakufuru. Nabii Suleiman hakuleta uchawi. Hizi ni uzushi wa Mayahudi dhidi ya Nabiyullahi Suleiman, namna walivyofanya. Nabii Suleiman, kama nilivyokuambia ni kwenye khutba za miaka mitatu iliyopita kwenye historia ya Suleiman, Allah alijalia ufalme wake na pawa zake zilikuwa kwenye pete yake. Ni habari sahihi na sio hadithi maudhui. Alivua siku moja, shetani moja ifriti aliivaa, akabadilika yeye kuwa Suleiman, na Suleiman hatimaye akawa dhalili, anauza samaki sasa baharini, watu hamjui. Akisema mimi Suleiman, anaambiwa we nini wewe, ushachanganyikiwa, unaweza kuwa Suleiman wewe? Sasa wakati huo majini wakatumia chansi ile, vitabu vyao vya kiuchawi vya enzi na enzi walizifukia chini ya kiti cha Nabii Suleiman, wakisaidiana au wakimlaghai mwandishi mkuu wa Nabii Suleiman mzee Asif, Asif kwa Sadi. Suleiman alipokufa akawaita watu, njoeni muangalie namna alivyokuwa akiwaongoza na kuwatawala. Kufukua chini ya kiti chake cha enzi vinatoka vitabu vya kiuchawi. Watu wamegawanyika makundi matatu. Kundi linasema ni kweli alikuwa mchawi, wakaanza na wao kujifunza uchawi ule. Lakini wanawachuoni wa Kibani Israeli walipinga katu katu jambo hilo. Sasa uchawi umeanza wapi? 102 sura ya pili Al-Baqara, Qur'ani inasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Wamekubali kufuata propaganda zinazoenezwa na mashetani juu ya ufalme wa Nabii Suleiman. Wama kafara Sulaimanu, na wala Suleimani hakukufuru. Walakinna shayatina kafaru, lakini mashetani ndio waliokufuru. Kwa nini wamekufuru? Yuallimuna nnasa sihra, kwa sababu wao ndio walioleta uchawi na kuwafundisha watu. Qur'ani ikasema wama unzila ala almalakaini. Wanawachuoni wako waliosema ma ya hapa ni ismu mausul, wako waliosema ma ya hapa ni mimu nafyi, na ndiyo kauli sahihi kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Kathir na Ibn Jarir At-Tabari na wengine. Mayahudi wakadai ya kuwa uchawi umeletwa na malaika wawili, Jibril na Mikail, ndio walioleta uchawi katika ulimwengu huu. Lakini Qur'ani ikakataa, ikasema wama kafara Suleiman, na haja kufuru Suleiman. Wama unzila ala Malakaini, na uchawi haukuteremshwa juu ya malaika wawili Jibril na Mikail kama wanavyodai Wayahudi. Bibabil, katika mji wa Babil katika nchi ya Iraq, Haruta wa Marut. Al-Hafidh Ibn Kathir anasema asahu al-aqwali, kauli sahihi na nzito na yenye nguvu kuliko yote, uchawi umeletwa na majini. Wanadamu wa kwanza kuwafundisha ni Haruta na Marut. Haruta na Marut wanawachuoni pia wameikhtilafiana. Wako waliosema walikuwa malaika wawili, wako waliosema walikuwa majini, wako waliosema walikuwa wafalme wa kimajini. Lakini kauli sahihi, Haruta na Maruta walikuwa wanadamu wawili wa kwanza katika wanadamu waliojifunza uchawi kupitia katika vinywa vya majini. Uchawi kwa mujibu wa aya na dhahiri ya aya inaonekana imeanza zama za Nabii Suleiman, lakini Al-Hasan al-Basri, mmoja katika salafu salih, anasema uchawi haukuanza zama za Nabii Suleiman, tokea enzi na maenzi Iblis alipolaniwa na kuteremshwa ardhini ndipo uchawi ulipoanzia. Na hii ndio kauli sahihi, haikuanza zama za Nabii Suleiman, isipokuwa ile iliyotamba ikasikika ni ile katika zama za Nabii Suleiman pale katika mji wa Babil nchini Iraqi. Angalia lengo la uchawi. Wako wanaosema Allah ameleta kwa kuwapima waja wake, lakini ukirudi kwa Allah manake kila jambo halitendeki mpaka kwa ruhusa yake. Ina maana Allah amekubali na ametoa ruhusa na amewaacha majini kuileta kwetu na kutupotosha ili kutupima. Hii ndio kauli sahihi, kwa sababu Allah anasema wala yarda liibadihi alkufr, wala Allah haridhii kwa waja wake kumkufuru. Sasa Haruta na Marut walipojifunza, watu wanawaendea sasa wawafundishe, walikuwa wa kweli. Qur'an inasema wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Anapokuja mtu, naomba unifundishe na mimi, wanamwambia ukweli kabisa, hichi kitu sio, yani ukikamata hili duniani utatesa, utaonekana una miujiza mingi sana, utaonekana una karama nyingi sana, utaonekana mithili ya nabii au mtume, lakini akhera una chembe ya bahati hata moja. Kwa kila anayekuja wanamzuia, bwana acha bwana, sisi ni mtihani tu, usikubali kukufuru, sisi tumeshakufuru. Lakini wanadamu walivyokuwa wabishi zama hizo, wakawa sasa wanawambia tunataka kujifunza kweli sisi. Akishakubali mtu pamoja na kuwekwa wazi, kuna sharti anapewa ngumu sana, na mwanadamu anaona wazi kabisa namna anavyoangamia mbele ya Allah. Sharti gani walikuwa wakiwapa watu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu, na atupe kinga kutoka kwake ikulu ya mbingu ya saba juu ya uchawi na hasadi na vijicho na viaini na vinginevyo. Akishakubali analetewa majivu, Haruta na Maruta na majivu maalum. Anaambiwa yule, sharti letu moja tu, toa utupu wako, kojolea majivu haya. Akisha kojolea yale majivu, majivu yanatoa nuru kubwa sana, yapanda mpaka mbinguni. Anaambiwa, unajua hiyo nuru ni nini? Vazi lako la imani lote limeondoka, limerudi kwa mwenyewe Allah. Hapo ulipo uko mweupe, huna imani tena. Ndipo tutakufundisha. Ukiwa msafi hatuwezi kukufundisha. Kwa hiyo kauli sahihi, uchawi ulianza kufundishwa au uliendelezwa katika zama za Nabii Suleiman kwa kasi na kwa nguvu ya hali ya juu katika mji wa Babil na Haruta na Maruti pindi walipojificha, walipojifunza kwa mashetani na majini. Qur'an inasema fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Lengo kuu kabisa ya uchawi ni kuleta uharibifu, ufisadi katika ulimwengu huu. Qur'an ikasema na wanajifundisha kile kinachowafundisha wao na kuwapelekea kuweza kufarakanisha baina mke na mume. Moja katika malengo makuu ya uchawi kuvunja ndoa za watu.
Qur'an inasema zinduka wewe Muislam, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, na hawawezi katu kabisa na kamwe kumdhuru mtu yoyote kwa uchawi wao mpaka kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akipenda yeye katika kukupima wewe kama alivyompima kipenzi chake Muhammad itakupata, lakini tunamwomba asitupime na akawapa ruhusa hiyo wachawi, kwa sababu wanatutafuta usiku na mchana, na isingelikuwa hifadhi yake yeye mpaka hivi leo tusingelikuwepo katika dunia hii. Tunamshukuru kwa ukarimu wake na kwa ulinzi wake wa hali ya juu. Qur'ani ikasema wayataallamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, na cha ajabu wanajifunza kile ambacho kina madhara kwao na hakina manufaa kwao. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, na wamejua wazi kabisa kila anayejidumbukiza katika uchawi kiyama hana chake. Wanajua wachawi wote, na ndio maana wakachagua maisha ya dunia. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum law kanu ya'lamun, na ni kibaya kabisa walichokinunua na kujiingiza ndani yake, laiti wangelijua. Ndugu Waislamu, kwa haraka haraka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Aliyemroga anaitwa Labid. Labid, mwisho kuna dal, Ibn al-A'sam, Myahudi mchawi mkubwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imekuja katika Sahih al-Bukhari pamoja na Fathul Bari mjaladi wa 10 hadithi nambari 222. Imekuja katika Sahih Muslim pamoja na Sharh ya Nawawi mjaladi wa 14 hadithi nambari 174. Alimpatia wapi Mtume Muhammad? Zinduka, kuwa makini, acheni kuanika anika nguo zenu za ndani uani. Ukichana nywele usikubali kitana kikabaki na nywele zako. Ndipo Mtume Muhammad walimpointi na kumpatia, kwa kuwa alikuwa na nywele ndefu, wakati mwingine zinafunika mpaka masikio yake, kwa kuwa ana ndevu nyingi. Akachana nywele akasahau kitana zikiwa na athari ya nywele zake. Ndipo Walidi akimtafuta Mtume akazipata athari ya nywele zake, akaenda kuzitengenezea fundo 11 za kiuchawi, na alimvuruga Mtume Muhammad, akawa anakaa anadhani amefanya kitu ambacho hajakifanya. Akawa Mtume Muhammad sasa anaweza akagombana na mkewe, nilikuomba maji mbona hukuniletea? Saa nyingi kaletewa na kanywa. Allah alifanya vile kutuweka wazi mimi na wewe tusijiamini hata kidogo, turudi kwake yeye. Akawa naumwa kwa muda mfupi tu, siku ya siku akamwomba Allah istikhara, nini tatizo la ugonjwa wangu wewe Allah? Ndipo sasa akaja Jibril na Mikail, marafiki wawili hawa. Jibril amekaa kichwani kwake, Mikail miguuni kwake, wanaulizana ma bi hadha rajul, ana nini huyu mtu? Mwingine anajibu matbubun, amerogwa huyu. Wa man alladhi tabbahu, nani kamroga huyu? Yahudiyun yusamma Labid ibn al-A'sam, Myahudi mmoja anaitwa Labid ibn al-A'sam. Kampata vipi? Kapata athari ya nywele zake na kitana chake. Kafanyaje? Kaenda kachanganya na majani ya mtende. Akafanyaje? Akachanganya na hina. Akapeleka wapi? Akapeleka katika kisima kilichokauka kinachoitwa Bi'ru Dharwan. Humo ndo kafukia. Na wanawachuoni wanasema uchawi wa kulishwa ni rahisi kutoka kuliko uchawi wa kufukiwa sehemu. Kama mcha Mungu sana utaota tatizo lako kwamba mimi utaota. Na wanawachuoni wameelezea kuna bingwa masala ruqya anaitwa Wahid ibn Abdi Salam Bali, mwanachuoni mkubwa, alikuwa anaelezea mgonjwa anaweza akaoteshwa kwenye pembe fulani. Ucha Mungu huo kuoteshwa si hatuna zama hizi, lakini ucha Mungu anaoteshwa. Sasa Mtume alipoambiwa kakutengenezea mafundo 11, zikateremka sura mbili zenye aya 11. Kila anaposomewa aya moja fundo moja linafunguka. Akatoka Mtume Muhammad na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib na baadhi ya masahaba mpaka kwenye kisima kilichokauka. Aliporudi anamwambia Aisha, utafikiri mto wa hina, asingekuwa Mola wangu hawa jamaa wangenipotezea mbali. Walipotoa ikateremka qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, sura kubwa kabisa, Kinga tosha, wanga wanaijua uzito wa sura hii, lakini mimi na wewe waswaliji wa sala tano hatujui. Hata tukisoma hatusomi kwa ikhlasi na kwa dhati. Ina aya 5. Qul a'udhu birabbin nas ina aya 6, 6 na 5 11. Kila fundo moja ilipokuwa inasomewa na Jibril na Mikail, fundo linafunguka. Kila aya moja fundo linafunguka. Muhammad hatimaye amepona. Wakamshika kichwa wakamwambia, Allahumma ya rabban nas idhhab albas washfi anta ash-shaf la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama bismillah nurkhika wallahu yashfika min kulli shay'in yu'dhika min kulli aynin hasidin Allahu yashfika. Mtume Muhammad anapona. Masahaba wanasema, Mtume madamu umetajiwa tukamue huyo. Akasema mwacheni, nitaleta shari na balaa kwa watu. Akaachwa Labid ibn al-Asam. Habari ndio hiyo. Namaliza ndugu yangu kwa kukupeni kisa kimoja, ndio mwisho wa khutba yangu, namna wachawi walivyokuwa wanatisha. Ukitaka kupata habari hizo, Nabii Suleiman, Nabii Musa alikutana nao wakati walitengeneza kamba zao zikawa vijijoka. Hapa inatumika takhyil, na Sheikh Jafar leo atatuonyesha takhyil inavyokuwa. Yaani mchawi anaona kabisa hii ni karatasi nyeupe kama anavyoiona mie, lakini anapiga kitu kwenye macho yenu, nyinyi mnaona ni pesa. Na huko hapa da, kwa sababu wajanja wamekuwa wengi siku hizi, tena anaweza akakupatia pesa kwa njia anazojua yeye, zinazaliana. Sheikh Jafar inshallah leo atatusaidia kutuonyesha namna wanavyofanya. Qur'ani inasema saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum wajau bisihrin adhim, wanaroga macho ya watu ndipo wanaleta mazingaombo. Qur'ani ikatangaza wazi, usiwe na wasiwasi, tuliza presha. Katika sura Taha, innama sanau kaidu sahir, hakuna chochote hawa walichokuwa nacho wachawi isipokuwa vitimbi vidogo vidogo tu vya kiuchawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, na hatofaulu, hatoshinda, hatofanikiwa mchawi kokote atokako, atoke Sumbawanga, atoke Bagamoyo, atoke Pemba, atoke Dar es Salaam, hawezi kushinda. Ikasema tena wala yuflihu sahirun, na wachawi hawawezi kushinda hata kidogo. Nikimaliza na mwanachuoni mmoja alimwona siku moja mchawi barabarani akidanganya watu, anapanda kwenye kamba, anakimbia mbio, anasema mmeona hiyo? Na kuonyesheni ya pili, kamba inafungwa huku na huku, ya pili na kuonyesheni. Anamleta pale punda, anapenya kwenye utupu wake wa nyuma, anatokea mdomoni. Watu bwana. Akasema ya mwisho na kuonyesheni sasa mimi leo. Akamleta mtu kampasua kichwa, kichwa nyanga nyanga, kibaba kiwiliwili. Mmeona eh? Haya sasa, usiniangushe, wazaramu wako wengi hapa. Mbona kichwa kikarudi. Watu wakasema subhanallah innahu yuhyi wa yumit. Wakasema haya sio jamani, balaa, anaua anafufua. Akasema ngoja nikuonyesheni, huu ni uchawi tu. Kamkamata kamchinja naye, akamwambia haya, na yeye arudishe kichwa chake kwenye kiwiliwili chake kama ataweza. Wahid Abdussalam Bali wakati ndo kwanza anajifunza masala ya ruqya kabla hajawa profesa, anasoma thanawi wakati huo, ametuelezea, ndo kisa changu cha mwisho. Kaenda sehemu nchi za Kiarabu, kaenda sehemu kamkuta mchawi anachukua mkasi anaweka juu yake msafu, afu anaambia msafu zunguka, msafu unacheza kama feni, ukisogelea pale na kupepea bila wasiwasi wowote. Akasema la, akamchukua mwanafunzi wake, wakajiandaa full, piga pale udhu wao uliokamilika, sio udhu wa mchezo mchezo, huko nachukua kuna piga story ya Simba na Yanga. Akaondoka pale akapiga kinga zake, Ayatul Kursi na zingine. Ameenda akasema mzee, akamwambia rafiki yake kaa pembe ile, naye akakaa pembe hii, wanapiga vitu. Jamaa kila kizungusha anashindwa. Ah, kuna mbaya kaingia hapa, kuna mchawi kaingia hapa. Akasema msafu la wahuzunguki, mtatuambia. Amepiga vitu ambavyo Sheikh Jafar atatuambia msiondoke baada ya swala. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina wa'alif baina qulubina. Allahumma innana na'udhu bika min makri al-makirin wa min kaydi al-kaidin wa min husdi al-hasidin wa min hiqdi al-haqidin ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين، ونعوذ بك يا أرحم الراحمين من كل شر Min sharri ma yakmunu bil-layli wa yakhruju bin-nahar wa yakhruju bil-layli wa yakmunu bin-nahar wa min sharri ma dhara'a wa bara'a wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman. Ihfadhna bihafdhika ya Allah, ihfadhna min bayni aydina ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Kitabu cha kwanza ni hichi kinaitwa As-Sihru fil Qur'an al-Karim. Kitabu cha pili maarufu kabisa As-Sarim al-Battar fi tasaddi lisahrati al-ashrar. Hichi kina mambo mazito sana mpaka namna ya kutibu uchawi zote hizo. Vitabu viwili hivyo. Cha tatu Al-Ilaju Rabbani, ili muweze kupoa na mkaamini vitu mnavyoambiwa insha Allah vitakuwa vina ukweli ndani yake. Na hii ndio tafsiri ya Ibn Kathir, tafsiri al-Quran al-Azim, Sura al-Baqara aya 102. Huyo ndio mzee pekee katika wanawachuoni aliyofafanua swala hilo vizuri. Wa aqimis salah.
Lakini pia inshallah kama kuna Muislamu yoyote msikitini hapa hajui mkunazi ni kitu gani, basi nitakuonyesheni, tuseme inshallah, na atakayetaka nitampa, tuseme inshallah. Alafu ukipata kaanze kutumia leo leo, tuseme inshallah. Kachota kijiko kikubwa cha chakula, tia kwenye maji ya lita 5, yale maji ya lita 5 yale, chukua yale maji unakunywa kikombe asubuhi, kikombe jioni, maji mengine chota changanya na maji mengine uwe unakoga, lakini usiogee chooni. Halikadhalika waogeshe wanao, muogeshe mkeo, anywe mkeo na watu wote wa nyumbani kwako, si haramu. Au kuchukua maji yale ukamwaga kwenye kona za nyumba yako, umekinga kisunna. Sio Muislamu leo eti Muislamu anaswali, wallahi aibu. Muislamu anaswali ana sigda nyeusi, maskini ya Mungu. Lakini Muislamu huyu ukaenda nyumbani kwake, watoto wake aibu, watoto wake aibu. Kwanza ndani kwake kuna ilizi pale. Ndio maana siku hizi tutembeleani. Siku hizi watu wengi kumtembelea nyumbani hataki. Mimi nashukuru Sheikh Nurdin katukaribisha mwezi wa Ramadhani nyumbani kwake, tukaenda kufuturu iftari ya nguvu mashallah. Lakini alijiamini yeye kwamba yuko safi. Waislamu wengi hapa wanaogopa kutembelewa majumbani mwao kwa ajili ya ajabu ajabu. Utakuta pale kuna kitu, pale kuna kitu, pale kuna kitu, wanaogopa. Au utakuta mtoto wa Muislamu mkononi ana kamba, begani hapa kuna kitu kingine hapa, alafu hapa kuna kitu kingine hapa. Kila sehemu kuna kamba, mguuni pia kuna kitu. Mtoto kajaa kamba nyingi mpaka kutembea kwenye atembei, kamba nyingi, yaani utadhani nyuma imepigwa wiring, bado switch socket umeme uwake. Mtoto kamba mwili mzima, Sheikh. Mtoto wa Muislamu hawezi kuwa namna hiyo. Muumini wa kweli, wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wake tu ndiko anakutegemea Muislamu wa kweli. Kwa ndugu yangu Muislamu, kama una mambo kama haya, badilika, acha na mambo haya, rejea kwa Mwenyezi Mungu. Kama Allah amekadiria shida fulani kusibu, itakusibu tu. Kama Allah hakukadiria jambo fulani likusibu, halitokusibu hata walimwengu wakusanyike wote, halikusibu. Watakuroga mpaka majeshi yatoke, lakini wewe utaendelea kuwa kawa safi kama zamani. Si naeleweka inshallah. Waislamu ndugu zangu, wacha niishie hapa. Tutapanga siku nyingine tumalizie mengine inshallah. Jazakallahu khair, nashukuru kunisikiliza, namshukuru kiongozi na katibu. Jazakallahu khair, wassalamu alaikum.
Ndugu zangu, mnasemaje? Raha sio raha? Allahu akbar. Manake huo mti nikasema mimi nishakosa katibu. Wallahi nilifanya hivi kwa wale walikuwa wananiona, nilifanya hivi yani. Macho yangu afu nikimtazama jamaa yuko sawa sawa. Da, nikasema ukashakufa tayari leo. Ndugu zangu Waislamu, kuna mtu ambaye ana haraka sana. Ndugu zangu Waislamu, mimi sijaridhika. Nyinyi mmeridhika? Mmeridhika? Sheikh Jafar leo katuonyesha matukio matatu. Katibu wangu nilipogundua kwamba kumbe kiini kiini macho kwamba mti haujazama kichwani, ni pale aliponishauri kwamba Ijumaa ijayo endeleza mada hii, tiba ya uchawi, ruqya ash-shar'iyya katika Uislamu ni ipi? Waislamu leo tumewaelezea ubaya wa hichi kitu, namna gani watajikinga nacho na namna gani ikiwasibu watajitibu. Kwa insha Allah tunaomba mtuombee Allah atutie nguvu Ijumaa ijayo tuje tuendeleze hilo. Ndugu yangu ni kweli alikuwa yuko Morogoro, anafanya kazi kubwa sana na Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji. Mmekisikia Kimasai hapa? Kama unasikia Radio Imani wallahi unaamini ni Masai. Sasa hivi Radio Khair nayo umechukua nani yake hiyo, utaamini. Anafanya kazi kubwa. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atampima na yeye, wachawi watampiga kitu. Tunamwomba Allah asimpime yeye wala mimi wala nyinyi.
Sasa Waislamu, nimesikitika kusikia neno moja alitamka, navyomfahamu Sheikh Jafari, hapa kuna bisi ulitakiwa imuingie katibu hapa itokee upande wa pili. Sikuliona yai, sikuliona damu inavyotoka, nguo nyeusi nyekundu, siku. Kumbe Sheikh ametoka safari na kijana wake, hakuwa na akiba yoyote. Hivi vitu ni gharama jamani, msidhani kwamba Sheikh, afu ni akili kubwa sana wanatumia wachawi. Unasemaje? Yaani watu wangeamua kutengeneza ndege hapa, ingekuwa Mtanzania wa kwanza akatengeneza ndege. Sheikh atuambie pia ndege ya kichawi ungo inakuwaje? Mi naomba jamani, sote mnasemaje? Sheikh Jafar Ijumaa ijayo aendeleze. Tuko tayari eh? Nina ombi moja kwenu. Ombi langu kwenu, tumwezeshe Sheikh Jafar aweze kuendelea na kazi yake Ijumaa ijayo. Morogoro hapa mbali, nauli, familia, tunaomba. Mimi leo nasimamia mchango, nichangishe nipate 500,000. Unasemaje? Oho, du. Inshallah, inshallah, kama unanyongwa vile. Jamani, nyinyi hasa mliotoa pesa sana kwa wachawi. Si umesikia hapa Mchaga, ndugu yake Sheikh Abdullahi? Ase brother, na 200,000 nyumbani, anasema, si unaona bwana? Zilete basi hapa. Sio tunafurahi tu. Hao watu wa Sheikh wanafanya kazi kubwa. Ijumaa ijayo mimi na yeye tutashirikiana. Hiyo sidri aliyoelezea nitakuelezea na mimi kwa mujibu wa wanawachuoni. Mkunazi, Mtume anasemaje? Sura za kusoma, dua za kusoma, za kujikinga na uchawi, za kubatilisha husda, vijicho. Ijumaa ijayo Allah subhanahu wa ta'ala akipenda hilo. Abdul Hakim mdogo wangu njoo chukua kofia. Abedi njoo chukua kofia. Atakayeondoka hapa ndio mchawi mwenyewe. Amwambia nikitoka kwake na kuingia wewe. Sheikh akasema basi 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 basi. Hapo hapo, ishi hapo hapo. Wallahi niko ndani ya mimbar ya Ijumaa. Sheikh Wahid akasema karibu sana bwana, njoo uingie bila wasiwasi wowote. Shetani akalia sana, akamwambia mayubkika, kipi kinakuliza wewe? Akasema la yastati'u ayu jinniyin an yadkhula fika alyawma, leo una ulinzi wa hali ya juu, jini yoyote hawezi kukuingia. Akamwambia unavyoona wewe, kwa nini ulinzi hii leo nimeupata? Akamwambia kwa sababu umesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Shetani kajua. Wahid akasema naam, Profesa Muhammad amesema ukweli. Katufahamisha katika hadithi mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100 huandikiwa thawabu 100, hufutiwa madhambi 100, na hupatiwa ulinzi wa hali ya juu siku hiyo juu ya shetani na wafasi wake, na hakuna atakayempata kwa daraja huyo mtu isipokuwa yule atakayesema la ilaha illa Allah hiyo zaidi ya mara 100. Habari hizi nimezitoa katika kitabu hichi As-Sarimul Battar ya Sheikh mkubwa kabisa Wahid Abdussalam Albali, na hivi vitu viko, na tukisema tulete visa vya majini namna walivyopambana mashekhe kama hawa na vitu vya ajabu, wallahi Ijumaa hizi hazitotosha. Na kupeni moja fupi sana, shetani alikubali kutoka katika mwili wa dada mmoja wa Kiislamu kwa mashekhe wakubwa kama hao. Mwisho akasema, she, mimi na ombi moja kwako, chukua kaseti ni rekodi sauti yangu. Kwa nini? Kwa sababu mgonjwa huyu miongoni mwa wagonjwa wabishi haamini kama majini tupo na tunaingia kwenye mili ya wanadamu. Nikiondoka mpeni asikie sauti yake anavyoongea yeye mwenyewe maneno haya ambayo atashangaa kwa nini kaongea na wakati gani kaongea. Kwa hiyo vitu hivi viko, na leo inshallah tena baada ya Ijumaa tutumia tena kitabu hichi. Nafikiri unaona kuna mtu kachorwa chini huko. Sijui hapa tumuite dokta gani huyu. Maana kuna madokta wengi mashallah siku hizi. Fadhu asrari saharati al-ashrar. Sheikh Jafari yupo tena baada ya swala ataonyesha tena vituko na vitimbi ya baadhi ya mashetani ya mashetani wa kibinadamu. Naombeni msielewe vibaya mkasema kwamba shekhe mbona na yeye mchawi vile vile. Watu wanaweza kaamini hivyo. Sheikh Jafari si mchawi, na angelikuwa mchawi mimi nisingemruhusu kuja katika msikiti wa vetenari. Sheikh Jafari haonyeshi mazingo ombwe.
Kwamba hichi ni kitabu, wewe unaona ni bunda la pesa. Hapana, Sheikh Jafar anaonyesha wakati mwingine vitimbi vingine wanavyotumia si mazingaombwe, bali ni ujanja ujanja tu waliokuwa nao baadhi ya wachawi, kama ambavyo Ijumaa iliyopita tumeona. Kwa hivyo vyote anavyoonyesha ni mbinu na baadhi ya ujanja wanazotumia katika kutuhadai, na sio kwamba na yeye anaonyesha vile. Hilo moja. Pili, Ijumaa iliyopita kuna mtu alichanganyikiwa baada ya kusikia hadithi ya Mtume, hayuko pamoja na mimi mwenye kuroga na mwenye kurogwa, mwenye kurogewa, mwenye kufanya uchawi na mwenye kufanyiwa. Akasema mimi nimerogwa, naumwa hoi mpaka ninakufa, nakosa gani sasa mimi? Hadithi imeeleweka vibaya ndugu zangu. Inakusudiwa ni yule anayekwenda kwa mganga, nirogee fulani, anakurogea mwenzako aumie afe. Huyo si Muislamu na yeye hayuko pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama yule anayerogwa mpaka akaumia, fahamu ya kwamba siku ya mwisho yule aliyekuroga atabeba madhambi yako yote siku ya Kiyama juu ya mateso aliyokupa duniani. Na mpaka hapo tusiondoke baada ya swala, tuendelee kuona vitu muhimu na adimu kabisa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana na'udhu bika min kaidi al-kaidin wa min makri al-makirin wa min sihri as-sahirin wa min hasadi al-hasidin ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن شماتة الشامتين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت، إنك على كل ما تشاء قدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
Mdomo wake huyo hauna uwezo kutafuna haya. Kwa atababaika tu, ataishi hapo hapo tu. Baadaye nikivuta natoa zile hela, kumbe hela zilikuwepo kwenye gazeti mapema kabla ya kumpa atafune. Si nimeeleweka inshallah? Hizi haya ndio mambo wanatapeliwa watu. Hata pale Buguruni pale kuna jamaa kila siku analiwa. Mimi naenda na angalia hivi, angalia. Kwa ndugu zangu, acha hiyo. Nyingine tukawa tumeelekeza nini hapa? Moto na hirizi. Tukianza na hirizi, naomba ile hirizi. Naomba ile hirizi Abdullah. Waislamu hapana. Sheikh shaweka. Angalia Sheikh, na mvua hizi kiloa na maji unakuwa kichaa. Waganga wana mkwara mbaya. Kwa dawa hiyo unakuwa kichaa sasa hivi hiyo. Hapa ndio mganga hapa. Hapa ndio mwenyewe. Na lolote. Hii hirizi ilikuwepo toka zamani. Tuliweka wenyewe tukaifunika. Hizi karatasi jamani ziko mbili. Yaani moja imegeukia huko, moja imegeukia huko. Si naeleweka? Sasa nilipomwambia haya, weka ni sindano na uzi, akaniwekea hivi. Akaweka huko. Alipoweka namna hii, naambia haya walimu, mumshonee dawa pa pa, kumbe nafanya usanii ile baadaye nipate kuigeuza nishike huku. Kwa nikiigeuza nikishika huku, nikitoa namna hii tayari hirizi imejishona. Kumbe ni uongo. Hizi karatasi ziko mbili, zimeungwa kimgongo mgongo huku na huku. Si naeleweka inshallah? Naeleweka eh? Zimeungwa kimgongo mgongo na gundi zimeshikana, lakini hizi karatasi ziko mbili. Halo. Dunia hii. Lakini mambo haya mpaka uelezwe siri yake, sio? Kama hukupewa siri yake unakufurishwa, unaambiwa kama dawa saa 8 ya usiku njia panda ukiwa uchi wa mnyama. Hivi ndugu yako akikukuta katika hali hii, wewe sio mwamba? Mtihani mkubwa. Nyingine ya mwisho, moto. Moto Waislamu umewakaje? Ndugu zangu, moto umewaka katika hali ya kawaida tu. Kawaida, naomba kile chungu au kina takataka. Basi anasema kina takataka. Lakini ni kwamba moto huwaka kama ifuatavyo. Kuna kemikali. Zile kemikali zinaitwa panganati. Zinauzwa ghali kidogo. Ndio maana Sheikh siku ile Ijumaa akamwambia jamani, hivi vitu vinatumika kwa gharama, sio bure bure. Na washukuru Waislamu wote ambao Ijumaa iliyopita walikubali Kusapoti shughuli hii na leo tunafanikisha, tuseme inshallah. Mungu atajaza kila la kheri, kwani mnafanya kazi kubwa ya dini ya Mwenyezi Mungu. Tuseme inshallah. Sasa zile panganati zile ukitia kwenye, ukichanganya, ukiangushia kwenye karatasi, alafu ukachukua mafuta ya glycerin, una kichupa, tuonyeshe watu, tunataka tufundishe watu tu wapate kuamka. Lakini nakuombeni Waislamu, asiondoke mtu hapa akaenda kumtapeli mtu walau shilingi 50, laana ya Mungu itakuwa juu yako. Sema amin. Amin. Asiyesikia. Akiondoka mtu hapa akajifunza mambo haya msikitini kwetu sisi, anataka kututia dhima Mungu akupe laana duniani, uwe dhalili, choka mbaya, pangu pakavu tia mchuzi, na akhira uende motoni. Sema amin. Na dua hii walionyamaza na walioitikia, tuseme amin. Hata kama umenyamaza umo, tuseme amin. Sijifanya mimi sima nilinyamaza, umo. Umenyamaza nini? Jamani, glycerin ni hii hapa. Haya ni mafuta ya glycerin ambayo ukichanganya na ile kemikali lazima moto uwake. Waislamu, rejeeni katika tiba za kisunna. Acheneni na hawa matapeli waongo wakubwa wanaokufurusha bure Waislamu. Mbona kwenye dini yenu? Mbona Uislamu dini yetu nzuri, tiba zipo, madawa yapo. Nakwambia hivi, wewe Muislamu unachoumwa chochote, chochote unachoumwa biidhnillahi, kwa tiba za kisuna unapona mapema tu. Tuseme inshallah. Na mimi nakwambieni kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, waoneni hawa mashehe. Waoneni hawa mashehe, muda mrefu wanasaidia. Huyu ustadhi aliyemzungumzia hapa, mimi ni jirani yangu, niko naye Morogoro kule. Alimsomea mtu kweli, jicho likaziba yeye. Haoni bwana, anafumbua mpaka mwisho. Oh, mmezima taa. Kazima taa nani bwana? Wewe mchana watu wanawasha taa. Mmezima taa, mmeona mmezima taa. Mmezima taa wapi wewe? Kwa hiyo nini sheitani shekhe? Achaneni na hayo, rejeeni katika tiba. Tiba zipo, Waislamu tunazo tiba nzuri za safi sana. Na kwa rehema za Mungu tunafanikiwa, lakini sio bure bure. Tuseme inshallah. Sio nakuja kwa sheti, shehe nisaidie bwana na jelo ili hapa. Uhuni huo. Mambo yote juhudi lazima ifanyike na kula. Mtu anakusomea ruqya, anakula huyu, hatumii petroli wala maji tupu. Sio? Lakini mwingine akamwambia, wale jamaa wanauza Qur'ani wale. Mdomo kama sipokuwa baiskeli ananuna huyo. Si mchezo. Lakini wakienda kwa waganga wao huko, leo kuna mganga mmoja nimemsikia anatangaza yeye mganga wa kisunna. Sijui Sheikh Nurdin, hii sijui imo kwenye sunna, sijajua kama kwenye ruqya pia ipo. Kwa hiyo kuna jamaa huyo, ukifika pale kwanza mnaanza zikri, sio dhikri, zikri wenyewe. Maulana la ilaha illa Allah. Wagonjwa wote ila Allah, Allah huwa Maulana, Maulana la ilaha illa Allah, ila Allah, Allah huwa Maulana. Basi wagonjwa, assalamu alaykum, assalamu. Sheikh imo. Bwana, mtihani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunamalizia ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho Waislamu ni hiki kisu kimeingia katika mwili wangu. Ili nakuombeni inshallah baada ya kulimalizia ili msiondoke, kuna ujumbe muhimu nataka niwapeni. Tuseme inshallah. Na wale ambao juzi ile walikosa mkunazi nimekuja nayo leo sidri. Nadhani Sheikh Kishki atakuelezeni faida yake. Tuseme inshallah. Sidri kwa kubathilisha sihiri safi sana ikisomewa kisomo cha ruqya. Na inshallah yule ustadhi ambaye anataka leo tuonane kwa yale matukio ambayo Mwenyezi Mungu amemuonyesha baada ya kutumia ule mkunazi uliosomewa kisomo cha ruqya. Waislamu, ruqya muhimu. Achaneni na kusikiliza music ndani kwenu. Leo tumewaletea CD za ruqya hapa. Sheikh amesema ukimwambia mtu uache tiba fulani, basi mwelekeze afanye tiba gani, sio? Ndio wasata Waswahili jinsi tulivyo hivyo hivyo. Ukimwandikia mtu usimwage taka hapa, basi umuelekeze akamwage wapi, sio? Kama ukumuelekeza na mwaga hapo hapo hata saa 8 usiku atakuvizia, atamwaga na atakimbia. Si ndio? Atavizia tu Sheikh Abdullah anione. Naenda kwa mtaalamu yule anione, atakuvizia tu. Haja kuona basi anaingia faster faster. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nadhani nakushaurini mrejee katika tiba nzuri, tiba ambazo Mwenyezi Mungu atatuia radhi. Lakini pia si walaumu. Namalizia, wale wote waliokwenda kwa waganga washirikina wakatapeliwa, wakadhulumu nafsi zao, si walaumu. Ninachotaka inshallah, rejeeni katika haki kuanzia sasa baada ya kupata mafunzo haya. Tuseme tumeelewana inshallah.
Rejeeni katika haki. Na wale ambao wanafanya tiba hizi pia na washauri warejee kwa Allah kabla nafsi zao hazijafika mahala hapa kwenye kongo mbili. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, ametangaza kwenye Qur'an, ya ibadhi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu nzuri shekhe, Allah ameandaa pepo kwa ajili yetu, hakutuandalia moto. Moto tunataka sisi wenyewe. Ndio maana Allah akaweka njia mbili, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Njia moja yoyote katika hizi unachagua mwenyewe baada ya kupata bale na akili timamu, sawa sawa. Unachagua mwenyewe, wala kupendelea Mwenyezi Mungu. Mungu kama kaniandikia nende motoni nitaenda, na kama kaniandikia nende peponi nitaenda. Hakuna mwandiko wa hivyo. Mungu hawezi kukudhulumu eti kuandikia ukizaliwa tu unakwenda motoni. Hawezi kukuandikia hivyo. Anakudhulumu mja wake bwana. Mungu kakuacha free. Kwa ndugu zangu ambao mnafanya mambo haya pia rejeeni kwa Allah. Milango ya toba iko wazi. Tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum. Ndugu zangu Waislamu, nadhani nitakuwa nimeeleweka. Hivi sasa nasema hivi, nikudhihirisheni hili la mwisho. Tuseme inshallah. Lakini kabla hapo msiondoke, tulieni, kuna ujumbe inshallah. Tuseme inshallah. Mko tayari kubakia? Tuseme inshallah. Tuondoke dua na dua ya pamoja ya kuondokea hapa. Mkunazi mtapata baada ya mazungumzo yote. Waislamu, mimi kweli mwanzo nimetangaza naumia, lakini nilikuwa nimetangaza vile naumia kwa lengo la kuwataka na nyinyi pia mpate yakini ya jambo hili kwamba nimefanya usahihi, kumbe si kweli, pia uongo vile vile. Hapa mimi siumii chochote, yaani hapa sina maumivu hata robo, niko fresh vibaya. Unaweza ukashangaa kwa nini, mbona jamaa sisi tunamuona anateseka? Hapana, Uislamu huu pia uliofanyika hapa ni utapeli. Kilichofanyika hapa, mganga huyu utapeli alichokifanya, amenunua kisu kizuri tu, alafu kaenda kwa fundi welder, welding wanaita wenyewe, sawa. Amekikata kile kisu, alafu amechukua spoko ya baiskeli amekiunga huku na huku. Kwa hiyo hapa mimi kisu nimekivaa tu, pamoja ndio kinanibinya kidogo, lakini kisu unaona. Tuseme la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Waislamu, hii ndio yakini yake, huu ndio ukweli halisi. Hakuna cha maumivu wala robo niliyokuwa nayapata. Kwa hiyo waganga hawa wanafanya kwa ajili ya kudhulumu nafsi za watu. Mungu awasamehe, warejee katika haki inshallah. Waislamu, damu, Sheikh ananiambia damu ni nini? Hii damu, ili damu ionekane damu halisi kabisa. Na hapa leo tumeandaa haraka haraka, vitu vilikuwa vijatimia, lakini damu ili iwe halisi kabisa, unachukua dhafarani nyekundu, sio rangi ya ubuyu. Rangi ya ubuyu haileti uhalisia. Dhafarani nyekundu. Ukishapata ile dhafarani nyekundu, ndio sasa unachukua mayai, sio maji. Kuchukua maji pia haileti uhalisia, haigandi namna hii. Unachukua mayai ya kuku, unayavunja, unachanganya kwenye chupa, unatikisa ile damu mpaka inakolea vizuri, alafu ukimiminia na mtu namna hii, dakika kadhaa tu inaganda, inaonekana hii ni damu halisia, lakini si damu, ni mayai pamoja na dhafarani nyekundu. Nadhani nimeeleweka vizuri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe nafsi zetu tufe aliyakuwa na la ilaha illa Allah. Naomba shekhe aje kumalizia mazungumzo haya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.